Mechi hii mahsus itafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka huu kuanzia saa 10 kamili jioni hapa hapa Benjamin Mkapa. Leo tulikuwa tuwe nao Mbwana Ali pamoja na Alikiba, lakini baada ya mashauriano wakanielekeza mimi nianze na wao katika mkutano mwingine tutakuwa nao ambao utakuwa wiki ijayo. Kwa hiyo tunaomba radhi kidogo, tulichelewa kufanya mawasiliano hayo, na hata hivyo ujio wangu unatosha kuwapa taarifa za kuelekea mechi hiyo. Awali niwashukuru, tumekuwa na desturi ya kila mwaka ya mimi mara nyingi nakuwa niko side ya timu Samatta, lakini safari hii wameniambia bwana, kasemee timu zote mbili na uzungumze kwa niaba ya timu Samatta na timu Kiba. Tumeshafanya mazungumzo mengi kuelekea mchezo huu, tumetafuta watu ambao wanaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine, na naamini mechi hii kama ilivyo lengo la taasisi yao, pesa zitakazopatikana kutokana na viingilio vya mashabiki zitaelekezwa kusaidia jamii yetu, na kwa sasa wapi zitaelekezwa tuache wiki ijayo wao watakapokuja hapa kutueleza wapi wanaelekeza misaada ambayo mara nyingi wamekuwa wakitoa. Ni jambo la kupongezwa, ni jambo la kuwaunga mkono wenzetu ambao wameamua kwa makusudi kutumia umaarufu na ustaa wao kurejesha kwa jamii yao. Wangeweza bado kile kidogo wanachokipata kukipeleka katika familia zao, kwa sababu naamini bado na wao wana changamoto zao za kimaisha, wamezungukwa na familia za kawaida kama zilivyo nyingi za Kitanzania na za Kiafrika, lakini wameona hapana, wanao wajibu wa kurejesha kwa jamii pana zaidi kile kidogo wanachokusanya au watakachoweza kukusanya hiyo tarehe 18. Safari hii itakuwa mechi maalum na itakayobeba taswira ya jinsi ambavyo vijana ambao wamefanikiwa kwa namna moja nini wanapaswa kufanya katika jamii. Niwaombe wanahabari wenzangu na Watanzania mnaotusikiliza, muendelee kuwaunga mkono katika jitihada zao za maksudi za kusaidia society yetu, za kusaidia ukuaji wa mpira wetu. Mechi hii ni maalum, ni mechi ya hisani, ni charity game. Kanuni zake ziko tofauti kidogo na kanuni za mashindano. Mechi ya charity safari hii itakuwa na mvuto wa aina yake kutokana na aina ya wachezaji ambao tutakuwa tunaendelea kuwatangaza mpaka kuelekea siku ya mchezo. Tutakuwa tunaendelea kuwatangaza kwa update, nani atacheza timu gani, vikosi vile tutawatajia. Kama ilivyo ada, wachezaji watatoka katika timu zetu za Premier League, lakini bado tunafanya jitihada za kuwapata wachezaji kutoka sehemu nyingine, ikiwezekana tutawatangaza wakipatikana, lakini naamini itakuwa mechi nzuri Kama zilivyokuwa mechi za msimu ya nyuma. Msimu uliopita tulipeleka mechi hii Iringa katika kupanua ule wigo zaidi. Wenzetu wa ASAS kwa kushirikiana na taasisi nyingine wakatupelekea mechi Iringa. Safari hii tumeirejesha tena Dar es Salaam, na kama mnavyoona bana zetu kuna ongezeko vile vile la sponsorship ambayo itasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na katika siku mbili hizi kuna baadhi ya makampuni nao tunaendelea kuzungumza nao kuona namna gani wanaweza wakasupport charity hii. Pia kipekee tuishukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kusupport hii mechi maalum, na ujumbe wetu kwa serikali ni kuwahimiza watu kushiriki katika zoezi la sensa la mwezi Agosti. Hatuendi tu kucheza mechi na kufurahishana au ishie tu kwenye suala la kusaidia jamii, lakini pia ujumbe mahsusi ni kuhusu kuwahimiza Watanzania kushiriki sensa ya mwaka 2022. Pamoja na hayo, leo tutazindua jezi rasmi ambazo zitatumika na timu zote mbili. Safari hii kama nilivyowaambia awali, nimejifunga. Miaka ya nyuma nilikuwa nasemea timu Samatta. Safari hii sasa timu Samatta, timu Kiba, zote timu zangu. Labda mwenzangu hapa yeye labda amekuja kusemea timu yake maalum au amekuja kutuunga mkono kwa maana ya timu zote mbili. Lakini kabla hapo kwanza tungezindua rasmi jezi ambazo zitakazotumika kwenye season hii, nadhani season ya 5 hii, Tunakwenda season ya 5, si ndio? Na ni jambo la kushukuru, tuna watu wengi wengeweza kuwatumia kushiriki kusemea mechi hii, lakini always wananipa hiyo heshima, na mimi kusema kweli siwezi kuacha kuwashukuru kwa kunipa heshima hii kwa miaka yote toka wameanzisha taasisi yao. Sasa hapa hii timu Kiba.
Hiyo nipe mie.
Haya.
Hiyo nipe mie.
Subiri basi kwanza, utapewa, subiri kwanza. Hii ni jezi itakayotumika na timu Kiba. Nadhani mmeiona. Mkiona chuma hiki? Bwana Said.
Labda Saidi yangu. Na mimi nisimame mjukuu wa Bikinogile.
Yenyewe nifuate huko nyuma, huko nyuma, huko nyuma.
Lakini wanamjua Bikinogile?
Hii jezi itakatumika na timu Samatta. Wamekwepa kama wanavyokwepa siku zote jezi pendwa,
Samatta pani.
Hii kuondoa zile dhana za timu pendwa katika jambo la kitaifa kama hili. Kwa hiyo la ziada ni kwamba mechi itakuwa ni siku hiyo ya tarehe 18 mwezi wa 6, Jumamosi ya 2022 hapa hapa Benjamin Mkapa Stadium. Na wiki ijayo tutaanza kutaja, nadhani kama sio wiki ijayo, weekend hii, orodha ya majina ya wachezaji ambao watatumika katika pande zote mbili. Bahati nzuri wamekuwa very smart. Tarehe 18 timu pendwa ambazo zina washabiki wengi hazitakuwa na mechi weekend hiyo. Na ilibidi tuwe smart sana kwa sababu ratiba ya mwezi wa 6 ya ligi imebana bana sana. Kwa hiyo tulikuwa very smart, wamecheza na ratiba ya ligi ili kutowachanganya wachezaji wa timu hizi na timu nyingine za Premier League.
Kwa hiyo wamekuwa very smart, tunawashukuru sana. Maana kulikuwa na kazi sana hapa. Tutafanyaje? Je, tutakuwa mkoani? Je, timu zitakuwaje? Lakini wameangalia ratiba na wameipanga ratiba yao vizuri. Mechi hii imekwepa majukumu ya club za ligi kuu msimu huu. Weekend hiyo itakuwa iko free, Benjamin Mkapa itakuwa free. Kwa hiyo tutakuwa tunajimwaga wenyewe, timu Samatta na timu Kiba. Hakutakuwa na longolongo za mechi. Na bahati nzuri pressure ya ligi nayo itakuwa vile vile sasa hivi imeshuka kidogo. Kwa hiyo hii nayo ni advantage kwao. Hakuna ile pressure kwamba takuwaje wachezaji wetu kuwaruhusu. Mambo yashakwenda mukide, kwa hiyo hakutakuwa kidogo na vurugu vurugu za tamruhusu mimi Mayele, nitamruhusu mie sijui Shabalala, mambo yashaka kibla. Kwa hiyo kutakuwa hakuna vurugu vurugu za pressure ya ligi kuu. Labda nimwachie mwenzangu ndugu yangu hapa Mbwiga apige maneno. Mbwiga, sina maneno, maana unaona documents
Hapana, wewe unanitaga jina langu lile la zamani lile.
Saidi Mkongo
Ndio. Mimi na huyu bwana pipa na mfuniko. Ukimwona Sabiti Kombo ujue Karume yuko mbali. Na ukimwona Mwalimu Julius Kambarage Nyerere basi ujue Kawawa yuko mbali. Mimi na Haji tulikotoka mbali sana. Mgambo ana cheo la Florida na Zebra. Sisi watoto wa mjini kindaki ndaki mfalme wa nyuki mbele nta nyuma asali. Mpaka sisi umetuona tumekaa hapa, usimsusie shamba uwe. Hawa vijana kwa makusudi kabisa, mgambo ana cheo. Hawa vijana wamejitoa.
Mgambo ana cheo.
Atapata wapi cheo? Hata hivyo. Wamejitoa katika jambo ambalo sisi wa Tanzania tunajivunia. Lakini kuna jambo amelizungumza Haji hapa la kitaifa, sensa. Tunapiga umomo tango utambayo ngendani ukazae. Lazima tuandikishane, lazima tujuane. Sio tunakuja lugha lugha tu hapa. Lakini kikubwa zaidi burudani. Burudani. Nasema kabisa kindaki ndaki mfalme wa nyuki mbele nita nyuma asali. Sisi watoto wa Dar es Salaam mpaka tumekuja hapa. Mjukuu wa Bikinogile huyu. Yesu mama yake Mariamu. Mama yake mzazi kazaliwa na Bikinogile kutoka Bagamoyo. Sisi tukifeli basi hakuna mtoto atakayefaulu. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sijawataja hawa watu walioshuhudia. Unajua shughuli yote bwana, usimsifie mcheza ngoma tu, yule anemtunza. Haji sasa hivi yuko Kuala Lumpur. Mimi nampongeza. Anawaka Haji. Sio unakaa una wasiwasi kama vile unauza sigara bwege bwana. GSM K4S Security Clouds ambaye Mbwiga na mimi nimerudi hapo tena. Utango utambayo ungeendani ukazayo. Utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe. Baba Ngariba, mama Nyakanga, mjomba Dobi. Shule umefeli. Somo gani ulilopenda? Mapumziko. Mwalimu akiumwa bora afe. Unafeli sasa. Nimerudi Clouds. Peace room tayari unapata mambo mengi siwezi kutaja maana itakuwa mipango hiyo. Asas bila maziwa we kifua chako kitakuwa lugwa lugwa. Lakini kuna Azan Sports Foundation. Sikiliza kwanza, mimi nimesoma Road and Maintenance and Construction Foundation. Azani Sports Foundation. Ina maana vitu tunavitoa chini. Haji huyu msimuone hivi. Akilikamata dimba sisi tulikuwa tunapata tabu timu yake ya mtaa Bonde. Lakini kipindi anakuja mtaani kwetu kulikuwa na mtu anaitwa Mselemu. Kaletwa mpira na babake mdogo Kasim Manara kutoka Australia, akanachezea ndani tu. Akitoka nje anakuja kumsikiliza Mogera. Manara si mchezo, ngoma ikikaa chini uchukui. Watu tuna samaki afu majina huyajui. Hii shughuli sisi tunajua, hauna cheti huu. Samatta katoka Ulaya anakuja kucheza. Alikiba kwao muweza. Namjua mimi Alikiba kama anajua mashati ya mtumba kipindi hicho mimi namfuata mwenzangu kule anaitwa naenda kwa Saidi Ulembo, Alikiba dogo dogo. Sasa watoto wanatukutanisha hapa. Jamani wa Tanzania tujae. Tango utambayo ungeendani ukaza. Mimi nimemaliza tu. La Florida haina zebra.
Fraud haina haiwezekani bwana.
Zebra. Utapakaje rangi? Na kuna udongo.
Ewa, jamani mmesikia tunaondoka Road haina zebra. Haya basi sasa ndugu zangu kama mna maswali basi tuulizane maswali tukawahi leo yaumul jumaa, fasau ila dhikrillah wadharul bai'.
Zebra.
Leo sio siku kidogo ya mchezo mchezo, leo ni siku tukufu.
Swadakta. Swadakta. Swadakta.
Maswali jamani. Ya Hapa katikati tulikuwa tunafanya jitihada sana, na kwa muda mrefu niliongea na Samatta kwamba tukiwezekana tupate wachezaji ambao aidha amecheza nao Kongo ama amecheza nao Europe, ambao kipindi hiki cha likizo wako watakuwepo Tanzania. Shida ya ligi ya Kongo ilisimama, lakini imeanza tena. Bwana, hii mambo yenu sijui mnawekaje? Mimi mtaalamu wa kuongea, sio mtaalamu wa vitu hivi. Hawa wachezaji ligi yao tumeambiwa inaendelea tena, kwa hiyo ni ngumu kuwapata. Lakini kuhusu kina Ander Herrera na wachezaji wengine wa Ulaya ambao wako likizo hapa, ni ngumu sana kuwapata kwa sababu moja. Unajua wenzetu wakisema wanaenda likizo, ndio maana mtu kaja na hawara yake, kaja na mkewe, kaja, yani inakuwa ni total likizo. Hata juzi nilikuwa na tunaongea klabuni kwetu pale, sasa bana, tunaenda kumaliza ligi lakini tutakuwa na off. Mimi ninavyofahamu off ni off kweli. Kwa mfano mimi nikisema bwana naenda likizo, sitaki kuongelea habari ya mpira kabisa, hata kuongea chochote kuhusu na waandishi sitaki. Totally rest. Akili na kitu kingine tu, ni bata tu, ni kuangalia wanyama tu, au ni kuogelea tu. Sasa kumpata mchezaji kama Ander Herrera ambaye kaja hapa kuangalia wanyama na kuangalia hifadhi zetu na kwenda kwenye Zanzibar ni too hard kwa principle za kawaida za wazungu na principle za kawaida za likizo sahihi. Tumeambia sisi, hata sisi wachezaji wetu, jamani, tukianza likizo tunataka sio tunakuona tumekupa likizo siku mbili tunakuona Kibwana Shomari unakatiza milima Uluguru, pa, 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 pa. Tatupa tabu mpira utakapokuwa sasa ligi inaanza. Wachezaji wetu kama Kibwana yule Warubu Dickson wale shehe wakati wa likizo mwaka juzi si mwaka jana, likizo imepewa kuna anga. Mimi nimeenda Morogoro kwa shughuli zangu, nimemkuta yule Kibwana mlimani juu. Sasa kabla shekhe, hii likizo ya wapi wewe?
Vipi? Dunia ni leo.
Dunia hii wewe tulia bana, pumzika, kipindi cha ligi kianza pre-season utaanza mbio zako. Kwa hiyo na hawa kumpata, tutajaribu kuona tunapata wachezaji gani na mwenzetu Samatta kwa sababu ana connection hiyo, lakini hali kwa nafasi yake kama msanii mkubwa na uwezo wa kushawishi wako wasanii ambao wanajua football kama yeye Ali mwenyewe. Wako wachezaji wengi, si lazima kutoka Tanzania tu, wengine wanatoka katika nchi za majirani, Kenya, Uganda, wako wacheza mpira pale wazuri tu. Sasa tutamuomba naye tuone anaweza akatuletea watu gani kuiboost hii mechi ili iwe na mvuto zaidi. Na kama alivyosema Samatta anaacha mambo mengi, ratiba za Europe, na mwakani inshallah wanaweza wakacheza Europa. Lazima wataanza pre-season mapema, lakini kukubali kuja kukaa hapa kutengeneza hii mechi na kushirikiana na mwenzie Ali ni jambo jema. Tunajivunia sana hawa watu, lazima tujivunie watu ambao wamefanikiwa na wanataka kurejesha kwa jamii. Hili jambo ni very important ndugu zangu. Ali jamaa amesema alikuwa anaenda kwa nani Sofia?
Nani Kule kuna mtu mmoja star alikuwa anaitwa Said Ulembo.
Kwa Alikiba kule Mweza.
Huyo mtu si mchezo, akitia kwenye kabati akificha kama wewe. Miguu yake kama mwiba. Mimi mdogo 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 mdogo, ila hali mimi sijawahi kumuona hata siku moja akakasirika. Sio wewe unakasirika. Unamnunia nani maisha ya mwenyewe? Kiba sifa yake kubwa kwanza kucheka. Na Kiba anajua. Na ndio maana si wajuzi wenzetu tumekuja. Wewe muulize atakwambia mwenyewe Manara, meka yako inaitwa ball dance. Tema mate kushoto nafukia kulia. Na sky nao. Ukiupenda tukupe ukalala nao ufanye mtu. Na ukimwona huyu bwana hata kama baba yako yeye anaishi Mwanza atazikwa tu. Manara unapomuona, ukimuona mtu anaitwa Idi Azani, ukimuona mtu anaitwa Ridhiwani Kikwete, Diamond, hao wote hao atazikwa tu. Tunakasirika kwenye sura tu, lakini mioyo yetu sisi inacheka time yote tu. Happy birthday. Kama Joseph Kusaga tu. Joseph Kusaga ukienda Dubai wewe kila sana kupiga happy birthday tu. Mbona tarehe bado anaambia mtu yote akifika hapa happy birthday. Sasa unamnunia nani? Maisha umekosea mwenyewe. Jipange. Sio padogo hapa.
Jamani. Naam.
Nasibu ni mshikaji wako sana.
Sijajua ratiba zake zikoje. Na Mimi nadhani hapa tupo kwa ajili ya Alikiba na Samatta, na ni vizuri tukajikita hapa.
Kiba na Samatta.
Urafiki wangu mimi sinaga mtu ambaye sio rafiki yangu. Wewe tu mwenyewe utaamua tu kwamba huyu nimchukie basi. Mimi watu wote rafiki zangu, na ndio maana pamoja na umesema mimi rafiki yangu Nasib, lakini niko hapa kwa ajili ya Alikiba. Uone kwamba Ali kwa mfano, Ali namfahamu mimi pengine miaka mingi kuliko Diamond, kwa sababu Ali nimemsomesha madrasa. Alifata A sema A, anaitikia A. B kisirabi B anaitikia B. Sasa uone kwamba bondi yangu mimi na huyo Ali iko vipi yani. Sio kwamba kitu cha kuzusha. Nimemsomesha tabati yada abi lahabi wa tabba, anaitikia.
Basi hiyo.
Ndio Abasia, na nimemsomesha kuimba. Kwa sababu mimi nilikuwa mwalimu mkuu wa kaswida, ile kuimba toni ile yangu mie hajapata kutoka kwingine. Muulize atakwambia kapata kwangu mie, atapata wapi? Mimi ndio nilikuwa mwalimu wake. Yeye kajua kuimba kwa sababu amesoma madrasa kaswida.
Ndio.
Sasa mimi ndio nilikuwa mwalimu wake, kwa nani alomfundisha kuimba? Anaimba kaswida zote za madrasa. Mie ndio nilikuwa. Sasa utasemaje kwamba mimi hao wote ndugu zangu?
Hivyo hivyo.
Nasibu rafiki yangu mkubwa sana, Ali mwanafunzi wangu. Kwa hiyo hao wote nina bond nao.
Bana Manara, nikusaidie ukitaja Snashili Bohola Baniani wote Wahindi tu hao.
Ha? Kwa hiyo ndugu yangu, hapa tuko kwa ajili ya Ali. Siku ya Diamond anauliza swali lako, lakini wote hao ni ndugu zangu, na kama atakuwa nafasi anaalikwa. Hawana bifu kama vile ambavyo mnavyodhani. Watanzania hatutaga mabifu hayo. Mabifu mengine ni kwa sababu ya kazi. Sasa tegemea mimi sasa hivi ndio na furaha na watu wa Simba.
Umatema tu.
Haiwezekani. Haiwezekani tukutane na noana na box kweli kweli, kama nilivyokuwa Simba nilivyokuwa na box Yanga. Ndio utaratibu wa kazi. Kumbe kazi unanyeka, baadaye wewe na kazi hapo marafiki.
Wewe
Twende kazini, tukimaliza tutakula kahawa, tutakula whisky kwa nyinyi mnaopiga vitu. Swali la mwisho bwana, muda Juma leo. Naam Sheikh, watu wawili basi tauliza. Challenge kubwa ya hawa wenzetu, ratiba zao ni ngumu kweli kweli. Yaani mtu anapocheza Ulaya professional, yani kumpata hapa, kwa sababu hiyo tunaweza tukafanya. Na unajua kwa miaka hii miwili imekuwa ngumu sana, kwa sababu umeona ligi kwa mfano zinachelewa kuisha, zinachelewa kuanza. Pandemic hapa mwaka jana, mwaka juzi ilitusumbua sana. Mwaka huu sisi Tanzania ligi inakwenda kuisha almost July, kwa sababu tarehe 29 June. Ratiba ya Europe labda ligi ishaisha, lakini hawa wanatakiwa wacheze preliminary kwenye Europa. Kwa hiyo kupata sasa hivi kusema labda twende Mwanza au twende Arusha, tutaangalia kwa miaka ijayo, kwa sababu hiki ni kitu endelevu. Na hilo swali lako maana yake ni msingi wa ushauri zaidi. Sisi tunauchukua huo ushauri na inshallah mwakani waratibu hawa waangalie namna kuna kulipeleka. Kweli Ali na Samatta wanaweza kufanya jambo kubwa kwa sababu wana mashabiki kila pembe ya nchi, aidha Mwanza ama tuwapeleke Arusha ama hata Zanzibar, tutaangalia. Lakini kwa mwaka huu kwa sababu ya ugumu wa ratiba, upatikanaji wa wachezaji wenyewe, tungesema tulipeleke mkoani tusingewapata wachezaji wengi ambao wao waliokusudia. Lakini ni shauri mzuri, tutaufanyia kazi. Naam brother.
Naitwa Simon Robert Nondo. Mimi ningetaka kuuliza maswali yangu mawili. Swali la kwanza lilikuwa kuhusiana na viingilio, na swali la pili ilikuwa ni je, tutaweza kupata burudani kabla ya mechi haijaanza, kwa kuwa tunajua Alikiba ni mwanamuziki na ana lebo yake ina wasanii. Je, kutakuwepo na burudani muziki kabla ya shughuli kuanza au itakuwaje?
Swali la kwanza, tuta update kuhusu viingilio as soon as possible. Wakati mwingine katika principles za promotion hupaswi kuachia kila kitu. Yaani lazima uwe na stories zinazoendelea, kwamba leo tumetaja tarehe, tumetaja na mechi yenyewe, maudhui yake na nini, lakini tutakuja na hizo update story kwamba wachezaji watakaotumika, tutakuja na update story za viingilio something. Hiyo ni moja ya principle nzuri katika promotion. Ukiachia kila kitu leo, nikimaliza hapa kila kitu, maana yake kesho hamtakuwa na story kuelekea mechi hii. Kwa lazima tuwe na story ambazo ni endelevu. Swala la kwamba kuwe na burudani au kutakuwa na burudani, kwa sababu Ali ni msanii na ana lebo yake, ngoja tukae naye tuone. Ingawa maudhui ya mechi hii ni football, Ali anafanya burudani kila siku, kila siku ya Mungu. Na hii mechi ni maalum, si kwamba watu wa burudani wanakatazwa, lakini tutaangalia, nadhani tulichukua kama ushauri, tuone kama kuvutia zaidi watu, kama anaweza akenda pale akagudema kidogo, alafu baadaye akaja kucheza, inawezekana tutakaa naye.
Akapiga ile. Akapiga ile. Ah! Sana liaga yule. Ah!
Kwa hiyo basi tuone, ngoja tuangalie itakuwaje hiyo. Ushauri wako mzuri tutafanyia kazi. Nadhani kuna swali lingine? Kama hamna, nadhani kuna mbua mtu wa K, eh? Ah, picha. Haya. Mtu wa K4 Security kwa
K4S.
KS, KS, K4S.
K4S.
Hawa kampuni huwa nani binafsi wananisaidia sana napokuwa katika shughuli za watu wengi, huwa nawatumia na wanafanya kazi kubwa.
Kweli. Ah.
Unisogelei wakiwepo wao.
Si mchezo.
Wanakuwa na mimi. Basi kuna ziada ndugu yangu leo Juma. Basi ndugu zangu tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki Samatta na Ali. Mungu bariki Tanzania. Mungu awasaidie na nyinyi. Asanteni sana.
Tuko pamoja ndugu zangu.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.